Nyuma maisha yangu yalikuwa mazuri, baadaye maisha yakachenji, mwanamke akaniacha, akarudi kwao, akatoroka na watoto wawili. Sikutaka kumfuatilia, nikaendelea kupambana na maisha ya kawaida. Akafanikiwa kwanza kuniachia mtoto mmoja ambaye nikaona haina haja nimtupe boarding ili niendelee kupambana na maisha. Nikamtupa boarding, nikapambana na maisha ndani ya miaka 2. Baadaye maisha yakawa ya kawaida, bado yakawa ni magumu. Nikaona miaka 2 kukaa peke yangu si vyema, nikatafuta mwanamke mwingine nikakaa naye. Tulipokaa naye ndani ya mwaka mmoja, naye akasema naye maisha sio mazuri, twende kwa mganga, kule kuna wenzetu wanafanikiwa. Tukaenda tukaeleza maelezo yetu yote, tukapokelewa kwa mganga. Akatupa akasema, kama ndio hivyo, ngoja niwape masharti, mtafanikiwa, mtanunua magari na kila kitu, hamtakuwa mna maisha ya shida. Tukasema sawa. Lakini tulipoenda kule tuliwakuta kundi la watu nao wako kule wamejiunga kwenye mfumo huo. Basi na sisi tukapokelewa, tukaingizwa kwa huyo mganga, akatupokea, akatufanyia mambo yake anayejua yeye. Akasema ametufunga vitu fulani kwenye kifua ambavyo sisi hatuvioni, na mambo mengine mengi tukafanyiwa, tukaruhusiwa kurudi nyumbani. Tumekaa mwezi wa kwanza mpaka miezi 6, hamna kabisa, hata ile iliyokuwa ya kwanza ile hamna. Sasa afadhali hata tulipokuwa hatujaenda. Tukarudi tena, bwana mganga, vipi, mbona mambo magumu sana? Akasema vumilieni, ngojeni niwape dawa nyingine tena. Tukapewa. Kuna baadhi ya kundi letu, kuna mmoja akajitoa, mke wake alikuwa na sauti sana, akaenda kwa mganga mwingine kujiuliza. Alipopata picha kwamba huyu mganga amechukua nyota zenu zote, kila kazi mnayofanya mnapeleka hela kule. Baada ya kusikia hivyo, mganga akampa homa yule mama. Alipompa homa yule mama akazidiwa sana, vitu vikabana kifuani, hali yake ikawa ngumu. Ndipo yule bwana akaona amchukue yule mama amrudishe kwa mganga kwamba mimi mke wangu kakosea masharti, kaenda sehemu nyingine. Akasema inatakiwa mlipe 2,500,000 ndio niwarudishe kwenye hali yenu. Yule bwana akasema mbona sisi hatuna kitu? Akasema ondokeni. Yule mama akaanza kuumwa, kaumwa sana mpaka akaja kufa. Ndugu wa yule mama wakafuatilia mfumo, walienda wapi? Yule bwana akawaeleza, ikabidi wakaenda kwa yule mganga. Walipofika kwa yule mganga, akawaeleza faini yenu nyinyi inatakiwa mlipe 1,800,000, tofauti na hapo ukoo wote unakwenda. Wale wakatafuta ile hela 1,800,000 wakalipa na wakajitoa kwenye huo mfumo. Sasa kundi lote hakuna hata mmoja aliyofanikiwa tunayemuona amefanikiwa. Wote ni matatizo matupu, hamna hela, na ukienda pale ni faini za kutosha 200,000, ukikosea kidogo 150,000. Sasa wote tukawa tumechanganyikiwa kwa sababu tunaogopa mwenzetu amepoteza maisha, ametoka nje ya wigo. Kwa hiyo tukawa tunaogopa, lakini alikuwepo jamaa mmoja akasema, mimi najitolea kufa, natoka. Akatoka akaenda kujiuliza sehemu tena naye akasema, nyinyi wote mmefungwa, yaani kwa kama Hamjitambui, nyota zenu zinatumika pale, hela zenu zote, yaani nyinyi hapo mtaambulia umaskini. Yule jamaa akasema mimi najitoa, akajitoa, akaondoka kaenda mbali huko Arusha huko, karudi akawa yuko fiti, akajitoa kabisa, akasema mimi siwezi kufa na kama nitakufa kwa ajili ya Mungu. Akaniambia mimi hapo nimebaki na kigugumizi. Nikarudi kwa mke wangu, mke wangu vipi na hali ya ujauzito? Akasema bwana, ngoja tukae tuangalie mfumo unaendaje. Nikamwambia basi kwa sababu ya hali ngumu hii, naomba mimi niondoke nikatafute hela. Siwezi, Mungu hawezi kuninyima riziki mimi nikashindwa kukutumia wewe hela ya kula. Ngoja mimi nikapambane. Lakini kule kwa sasa siwezi kwenda, lakini ngoja nikapambane. Nikaenda kupambana, nikawa namtumia hela ya matumizi ya kawaida, lakini riziki napata, yani michongo napata, lakini haikamiliki. Nimeenda ndani ya miezi miwili michongo haikamiliki, lakini matumizi nyumbani kwa mke wangu napeleka. Baadaye mke wangu akanigeuka, nilimwacha mjamzito wa miezi 5, nimekaa miezi miwili na hela namtumia na mawasiliano mazuri, akashawishika akaenda kutoa ile mimba na akaniambia mimi sio mke wako tena. Nikamwambia nashukuru Mungu. Nikabaki mimi kama mimi, nikaendelea na safari ya kupambana. Nimeingia huko msituni kutafuta madini huko. Tuko grupu moja la jamaa zangu wamefanikiwa mpaka wananunua gari, hamna kitu. Nimekaa hapo nimechanganyikiwa, sielewi kitu chochote. Unapotembea unakuwa na marafiki zako, huwezi kukosa hela ya kula. Lakini kipi kimekupeleka? Kimekupeleka kwenda kupambana kubadilisha maisha, lakini ikashindikana. Baadaye nikawa natumia simu hii ya WhatsApp hii, nikamwona kuna mganga mmoja mzuri sana anajitangaza, lakini lengo langu nijing'oe kwenye ule mfumo, nianze maisha upya, kutokana na kujitambua kwamba kule kumbe nilipotea. Baadaye nikawasiliana na yule mganga, nikamweleza, akaniangalia akasema mimi niko Kigoma Kasulu, kama unaweza tafuta nauli uje, mimi nitakukomboa, nitakufungua vifungo vyote ulivyofungwa kule, kwa sababu umewekewa chuma ulete, umetolewa nyota, huna lolote, nyota yako inatumika huko, inafanyiwa huko kazi. Yule mganga kazi yake kuchukua hela. Nyinyi wewe huwezi kupata hela, hata ukifanya kazi yoyote upate hela. Na nikiangalia ni kweli, miezi miwili nimeondoka, 200,000 3, 4, 5 sipati, nitapata hela kula laki, nitatuma hela nitabaki sina kitu. Nikaangalia nikaona ni kweli, nikabahatika kupata 300,000. Nikampigia yule mama simu, mama yule mganga wa Kigoma ambaye alisema uje nikufungue. Akasema mwanangu njoo. Nikasema sawa. Ninapolala usiku, kwanza kwa hasira kulikuwa kuna dawa kwenye begi alizonipa, nikazitupa jioni ile ile, tupa kwenye nani, kwenye matakataka huko. Sitaki kwenda kule, moyo wangu umekufa, nataka niende nikajifungue huko. Nimeenda huko kufika Kasulu, nimetumia siku mbili. Nilitokea hapa Iringa nikafika Dodoma, Dodoma nikapata gari ya moja kwa moja mpaka Tabora, nikashuka Tabora, nikaunganishwa njiani Kasulu, sikufika siku hiyo, nikalala njiani. Asubuhi saa 5 siku ya pili nikawa nimefika. Nikampigia mama, mimi nimefika, niko stendi hapa. Akasema da, pole sana mwanangu, kumbe una nia ya kuja, lakini leo sipo, nimetoka nimeenda Mwanza. Nimeenda Mwanza kwa ndege, lakini kesho jioni nitaingia. Nikamwambia mama haina shida. Akasema chukua gesti hapo, sawa. Nikachukua gesti nikamsubiri. Ilipofika kesho jioni akasema mwanangu, nasikitika, nimerudi, lakini vita ulionayo ni kubwa. Nikamwambia kwa nini mama? Akasema mfumo ulikoingia kule ni sehemu mbaya, sehemu ya hatari. Nikamwambia nimekuja uje unifungue nijitoe kwenye ule mfumo. Nitakusikiliza mama, unataka shilingi ngapi ili mradi niwe huru. Akasema Sana, nikikupa dawa unywe unakufa, hata mimi uganga wangu utashuka kwa hali ulionayo. Hebu subiri kukuche kwanza, lala tena gesti hapo. Nilipolala siku ile pamoja na mawazo, kwa usiku kama saa 8 usiku nikawa naota kuna mavitu yanakuja, yani kama yamekaukiwa damu ya ajabu, yanakuja damu yanakuja, lakini nikazinduka usingizini. Kuzinduka usingizini nakuta kitanda kile cha gesti kama kimebebwa hivi, kinatingishwa hivi.
Jesus.
Nikakemea nikasema, kwa jina la Mungu hamuwezi kunichukua hii damu, sio ya Kiswahili.
Oh. Jesus. Ongeza tena makofi kwa mfalme.
Nilikemea kwa nguvu na nikapiga makelele, watu wa gesti wote wakaamka, wakagonga mlango, sikufungua. Nikaamka asubuhi, yule mama akaniambia, kwanza usiku ule ule kama saa 10 usiku alinipigia simu yule mama akasema, kwa vita iliyopo mimi siwezi, utakufa, na kushauri kama nauli unayo urudi nyumbani. Hapo hofu imeniingia, alafu ni kweli naona mavitu yanatembea, yaani katika hali ya kawaida akili haiko sawa, na kiukweli hata njaa sikuisikia. Nikarudi haraka asubuhi kulivyokucha, nikaenda stendi ya treni. Kufika stendi ya treni wakaniambia treni leo haipo, kwa sababu kutoka ni nauli kubwa sana, kutoka hapa mpaka Kasulu Kigoma itakiwa ujipange. Kwa mtu mwenye hali tu ya kawaida, kwa kweli ni parefu. Nilipoona nimeambiwa hivyo, nikaenda stendi ya treni, wakaniambia treni hamna siku hiyo. Ikabidi tena nilale kasheshe lake sasa, chakula hakiliki, maana unaona ile ukichoma tanuri ile ule moto, yani ile miale ile unaisikia ya juu, ndio nilikuwa najisikia hivyo. Sina raha kabisa, pamoja na kuwa nilikuwa jasiri, siogopi, maana kuna wakati vivuli tu vinapita hivi, vinapita hivi, yaani kama kuna jeneza linapita.
Jesus.
Ikabidi nikalala hapo. Kulala gesti nikaogopa, nikaenda kulala stendi kwa watu wengi, na nikaanza kuwa naumwa. Hii miguu ilikuwa inawaka moto, mwili umejaa miba, kichwa kinazunguka, sipendi kula. Na yule mama kanipa hofu, kasema jitahidi urudi kwenu. Ikabidi nikakaa sehemu ya stendi, nikakaa asubuhi saa 11 tukaondoka, lakini hapo bado naumwa sana. Nikampigia, nilikuwa na rafiki yangu hapa Iringa anaitwa Ana. Nikampigia nikamwambia mimi mwenzio naumwa sana, lakini huku nilikwenda ni mbali sana. Akasema muombe Mungu au nunua dawa urudi haraka. Nikasema sawa. Wakati huo huo tayari sina hela, nafikiria nifanyaje hapa sasa, nini kinaendelea, nani atatatua tatizo langu? Nafikiria wakati naumwa, mara moja kuna simu ya Ifakara ikatokea, bwana, kuna biashara moja hivi, tuonane Dar tuikamilishe tupate riziki alafu tutawanyike. Wakati niko kwenye basi najisikia naumwa, basi nikaona nikajiongeza kwenye akili yangu nikasema huenda Mungu anataka kunipa riziki ya hii hela niende sehemu nyingine nikajing'oe, lakini kule siwezi kurudi. Nikaenda nauli ya kutoka Dar, kutoka Kasulu mpaka Dar ni 60,000, na mimi nikawa nimelipa 45,000 nauli ya kutoka Kasulu Dodoma. Baada ya kupata mchongo pamoja na umwa, network ikawa iko sawa wakati fulani, nikaona nijiongeze niende Dar. Mungu ni mkubwa, nauli sikuongeza, nikakaa kimya. Nikafika Dar saa 8 usiku, na wale jamaa zangu wa Ifakara wakawa wamefika asubuhi. Wale jamaa wakatutapeli kwa muda, kwa kweli biashara haikufanyika, sijui kwa sababu ya manuksi, mamikosi, mabalaa, biashara ikashindikana.
Pale sasa nikawa najiuliza, hapa nauli ya kurudi ninayo, sasa naenda kufanya kazi gani kwa sasa? Naumwa, naanzaje kurudi nyumbani? Naumwa. Mke kanibadilikia, katoa ule ujauzito, sasa anadanga tu. Nilipata mtihani mkubwa, nikasema hapana, ngoja nipande basi, nitapata majibu njiani. Nikapanda basi, nikawa narudi, simu ya Ana ikapigwa, rafiki yangu wa siku nyingi sana hapa Iringa. Akaniambia uko wapi? Nikamwambia niko kwenye basi. Akasema ushuke moja kwa moja hapa Iringa. Lakini baada ya kumweleza hali halisi akasema shuka hapa Iringa tujue tunafanyaje. Nikamwambia basi naomba unisaidie, usinipe hela, nikatie tiketi ya Sumbawanga. Kuna mtu Sumbawanga kazi hii anaiweza, nikajitoe kule, sirudi, nimepoteza mambo mengi, siwezi. Akasema wewe hilo wala usijali, wewe shuka hapa nikuone. Nikafika nikashuka, nikamtafuta akanipokea, nikamweleza hali halisi kwamba bwana, kuna mavitu yananitokea, kuna mambo magumu, kuna mambo ya kishetani yanafanyika makubwa, na hapa hali yangu ninavyoiona sio hali ya kupona. Kimsingi kama unaweza, naomba unisaidie mimi niende kule nikajitoe, niwe uhuru, nianze kupambana na maisha upya. Akaniambia wewe wala usijali, wewe shuka Iringa, mimi nitakupokea. Nikashuka Iringa, akanipokea mpaka nyumbani kwake. Nikamweleza hali halisi, akasema wewe wala haina shida, yuko mtu mmoja prophet.
Yes. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Ongeza tena makofi kwa mfalme wa uzima.
Kwa imani, kwa imani yote hayo yote yatafutwa na utapata maisha mpya.
Yes. Shangilia Bwana Yesu.
Mimi nikakubali, nikamwambia mimi nashukuru, kwa hiyo tiketi haitakuwepo. Akasema hayo futa.
Yes.
Akaniambia basi sawa, hebu badilisha nguo hapo, sio mbali, nauli yake 500, twende.
Yes. Oh yes. Sio tiketi hapa. Hapa haukati tiketi ya treni. Ni 500 tu. Hey.
Tukafika mpaka hapa, nikamwambia ni hapa jirani. Akasema hapa umemaliza, yani hapa safi, kwa jina la Yesu umemaliza.
Hey, yes. Yes.
Nimefika hapa ni kwa sababu ni mwanaume, maumivu kila sehemu, vichomi kila sehemu, kuna vitu vinatembea humu, vinazunguka humu, mavitu huku, kuna vitu vinakaba, kichwa kinaharibika. Nimefika hapa nikakaribishwa. Nashukuru Mungu, namshukuru Bruno, amenipokea na kuniombea.
Yes.
Kwanza baada ya kuingia hapa, kuruka huo wigo huo, kuja hapa, kila kitu kilitoweka.
Oh. You can clap better. You can clap better. You can clap better. Unaweza kumshangilia Bwana Yesu. Kwa mfalme wa uzima.
Sasa nalala vizuri,